Shida ni mama.
Mwanangu, acha kuwasemea hawa watu. Wanataka wewe uwasemee, wao wanashindwa kusema chochote. Ukipatwa na matatizo, mimi ndo napata pressure. Wao wametulia na familia zao. Wao hawana midomo.
Usijali mama, kwa sababu hiyo ni kazi yangu na wao ni wananchi wangu, acha nimalizane nao.
Sawa mwanangu.
Namkamata Ney wa Mitego baada ya kuachia ngoma kali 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 sana tena yenye ujumbe mzito, akasema hivi: nyinyi kaeni ndani, mimi ni waongeleeni. Ni ngoma ambayo ina ujumbe mzito ambao natafakari kwa kina mpaka sasa hivi sijapata majibu yake. Wewe, Dazeni TV na mimi Dazeni mwenye Simba wenye gana mza kung'aza na kupodeza. Na wewe subscribe, comment na kulike kupenda za Dazeni TV. Ndugu yangu wewe, kama bado hujasikia ngoma kali ya Ney wa Mitego, basi pata muda uisikie hii ngoma ambayo kayachie Ney wa Mitego. Tena ni ngoma ambayo inahusu siasa sana. Ujue nilikuwa sijamuelewa sana Nay wa Mitego hapo nyuma, lakini kwa siku ya leo nimemuelewa zaidi baada ya kuwacheki kibao acheni niongeleeni. Na ngoma ndani ya video pale nimemuona mama mmoja hivi akiongea maneno fulani hivi ambayo yalinivutia haswa. Mama alikuwa anamuhusia Ney wa Mitego kama alicheza naye kama mwanae. So mwanangu, acha kuongelea siku zote unapopata matatizo, mimi ndo napata pressure, alafu wao wapo na familia zao wakiwa na fly. Yes, ni kitu ambacho kwanza kilinihamasisha kwamba kumbe tunatakiwa tusubutu kuongea, ujue muda mwingine. Alafu so mtu anapozungumza kwa ajili yetu, paswa na sisi tuzungumze kwa ajili yake yeye. Yep. Kuna kipindi Nay wa Mitego alikamatwa na polisi na afu watu wengi tulinyamaza kimya, na kitendo ambacho sio kizuri, sio cha kiungwana, kwa sababu Nay wa Mitego alikuwa anaongelea wananchi. Yeah. Kuna hadha tofauti tofauti ndani ya Tanzania ambazo zinapitia Watanzania wa hali ya chini. Je, tunazungumza kwa nani? Wanamuziki tumewaika sababu waongee na waongee vitu ambavyo sisi vinatuumiza wa hali ya chini. Na ukizungumzia Nay wa Mitego ni mtu ambaye anazungumza ukweli ambao unasemekana katika maisha ya sisi watu ambao tunaishi chini ya dola moja. Yep. Ngoma ambayo amechana ya Mitego kwamba anahitaji na nyinyi wa Tanzania ambao tuna appreciate muziki wa Nay wa Mitego, na sisi tuongee kwa sababu tunawapitia huku chini ni magumu sana, magumu mno, kwa sababu hakuna mtu wa kutusemea kila siku, na sisi inabidi tutoe kauli zetu tuseme kwenye nchi yetu, kwa sababu sisi ndo tunazungumza kama sisi wananchi ndo wenye nchi yetu, kwa sababu wao tumeweka kama wafanyakazi ambao wanakuwa.